Na idara ya mahakama kupitia Mahakama Kuu ya Kiambu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kiambu imezindua mpangilio wa huduma kwa jamii ambao ulifanya wahalifu 95 waachiliwe kutoka katika gereza la Kiambu ambao walipatikana na hatia na mahakama za Kiambu, Limuru, Kahawa na Ruiru. Kulingana na mkuu wa magereza ya Kiambu Joseph Kiarie, mpango huu ni muhimu katika kuangazia magereza na kuwapa wafungwa fursa ya mapema ya kurejea katika jamii, huku jaji mkuu katika mahakama ya Kiambu Abigail Musila akirai jamii kuwakumbatia wafungwa walioachiliwa.
Kazi ya serikali imekuwa mzuri, nimerekebika, nimekuwa mtoto mzuri. Kufanya hiyo kazi yenye nimepewa, nimeambiwa mali nitafanya, nitafanya.
A program aimed at releasing some of our petty offenders for community service. Badala wakae ndani ya jela, kifungo hicho kina convertiwa into community service, na kusudio yake ni kwamba hawa vijana wetu wametoka katika familia, wengine wako na familia zao, wako na watoto.
Mkiona huyo mtoto wako hajaamka na mnajua anafanya CSO, tafadhali tafadhali mwambie ashike njia aende kufanya kazi ya kujenga Kiambu County, si ndio?
Sisi tutakuwa makini sana jameni, kuhakikisha kwamba tunawasaidia iwezekanavyo ndio muweze kurudi back to community. Lakini pia tukuwa makini, tutaangalia kama mnarekebisha. Hatutaki ionekane ni kana kwamba kwa vile jela kuna watu wengi ambao tunasema tunataka kupunguza decongestion. Tunasema ya kwamba tunataka pia kuhakikisha kwamba kama ni ile pesa ya mlipa kodi inatumika kwa njia zingine isipokuwa kupeleka pesa nyingi kwa malisho kule jela. Hayo ni ya muhimu kupunguza.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupunga unyunyu na kutupa jicho kule madukani, ila nitakuwa narejea kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi na mazungumzo, tukiangazia malezi kwa watoto wasio makao na mchakato wa mpito unaoendelea na kuendelezwa na serikali katika kuwatafutia makazi mbadala ya familia wale watoto wanaoishi kwenye nyumba ama makao ya watoto. Na kusihi usiende mbali.